Zetu hawa ndugu zetu, dada zetu wanapokwenda kupata sehemu nzuri ya kufanyia biashara zao, wala si manufaa yangu mimi, wala si manufaa ya mheshimiwa mkuu wa wilaya, wala si ya manufaa ya huyo mwekezaji zaidi, wala sio manufaa ya mheshimiwa madiwani. Watakaonufaika zaidi ni wale na vizazi vyao na nchi yetu kwa ujumla.
Akizindua Soko la Samaki Msumari Fish Market liliopo Amani Tigo, amesema uwepo wa soko hilo itawawezesha wafanyabiashara hasa wa samaki kuendesha shughuli zao katika mazingira bora na salama badala ya kukaa pembezoni mwa barabara.
Mlikubaliana na mwekezaji akawekeza, wanaokwenda kunufaika ni wananchi wetu. Huu ndio msingi na mfano mzuri wa mtu anaitwa kiongozi. Hatuna sababu ya kuvutana kwa jambo zuri. Anayekuja kwa nia njema tumpe nafasi atekeleze nia yake njema. Watakaonufaika ni wengine ambao wote ni wa kwetu.
Akiwasilisha taarifa, Mkurugenzi Baraza la Manispaa Magharib B Khadija Said Simai amesema jumla ya shilingi milioni 437 zimetumika kwa ujenzi huo ambazo zimetolewa na mwekezaji ndugu Mohamed Suleiman Nassor Msumar, ambapo wastani wa wajasiriamali 150 watapata maeneo ya kufanya biashara.
Huduma zinazotarajiwa kutolewa katika jengo hili ni pamoja na vizimba vya samaki, mabucha ya nyama, chumba cha kuhifadhia samaki na nyama pamoja na huduma ya vyoo.
Nao wajasiriamali waliopatiwa maeneo wamesema wamepata matumaini ya kuendesha shughuli zao katika hali ya utulivu.
Kwa kweli tunashukuru, asante sana, mmetusaidia vya kutosha, na sisi tushapata utulivu kukaa tukifanya biashara zetu, tukatizame familia zetu.
Tutawapa nafasi wabebe vifaa vyao ili waje waanze biashara hapa kama walivyotuelekeza.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa.